Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd alqada bal nas'aluka lutfan fihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu mpenzi Muislamu, mahala popote ulipo katika kipindi chako uadhama ama fadla na ubora wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mitume wenzake, na tumekwisha kueleza katika halaka ya kwanza kabisa kuwa hii ni elimu miongoni mwa ulumu sira, elimu zile ambazo za kusanya elimu nzima ya sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo hapa ni kuangalia vipimo na daraja walizopewa manabii na vile vile kumwangalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumeeleza katika halaka iliyopita ambayo ni ya saba, tulikuwa tunazungumzia suala linalozungumza na memo, maqam, memo aliopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hajapata nafasi hiyo kupewa nabii min al-anbiya wa rasul min ar-rusul, hajapewa isipokuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na tumetaja maqam ambayo kwamba ni sahibul wasila, ni sahibu shafaa, na vile vile ni sahibu maqami alhamd, na katika sehemu ambayo kwamba hatukuitaja ni sahibu liwai alhamd. Sahibu maqami alhamd ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layli, usiku fanya tahajjud, endelea kusimama usiku, asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufufua akuwe katika memo ambao ni memo mahmuda. Kisha vile vile kuna liwaul hamd, na yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akisema mara kwa mara, wa biyadi liwau hamd, na mkononi mwangu nitakuwa nimeshika bendera ya hamd. Wala fakhar, wala sisemi kwa kuwa najifakhiri ama najipiga kifua, la. Adam faman dunahu tahta liwai yawm alqiyama wala fakhar, yeye Adam na walaozalikana naye watoto wake wote watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama, wala fakhar. Mtume Muhammad atakuwa yuko mbele mbele kama tulivyoona katika hadithi ya shafaa. Leo napenda tuangalie sehemu chache ambao ninaweza kukusanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza ni swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na jambo la pili ni mazungumzo ya manabii katika Qur'ani. Mtume Muhammad ameelezwa vipi na manabii wengine wameelezwa vipi, kiasi tutakuja kuona hata baadhi ya sifa ambazo ni katika asmaullahi alhusna, katika majina ambayo kwamba ni katika majina matakatifu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia amepewa nafasi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika majina hayo. Swala ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani aya ambao ni maarufu, kila mmoja aifahamu, kila mmoja aisoma, na hususan kwa wale ambao wana vikao mbalimbali vya kumdhukuru na kumtaja Bwana Mtume Muhammad, aya hii haiwezi kufutika katika mioyo yao, wamehifadhi kwa kule kwingi, kwa kuweza kwingi, kwa kukariri kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na malaika ambao ni viumbe takatifu, viumbe watakatifu walioko mbinguni, wameumbwa kutokamana na nuru. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, Hamaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala zamani anapoamrisha, na wanatenda siku zote kile walichoamrishwa. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika vile vile Mwenyezi Mungu anawaeleza katika aya hii, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamswalia kila sasa hivi Mtume Muhammad mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi ambao mmemwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na makumbuka tulipokuwa tukizungumza utukufu wa manabii walipopewa ufungeto na mithaq, Mwenyezi Mungu alisema la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, mtamwamini na mtamnusuru na mtamnusuru nyinyi manabii na wafuasi wenu. Kwa hivyo wanaingia wote waumini waliomwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wasallimu taslima, na mpeeni salamu kumpa salamu, mtoleeni sala na mtoleeni vile vile na salamu. Kwa hivyo utakuja kuona hata sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hususan katika baadhi za sehemu ni lazima, kama kwa mfano katika qunut ya alfajiri, yani sala ya Mtume Muhammad na salamu zitikana ziende pamoja. Kwa hivyo sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lazima uweke wasallam. Unapoikosesha ile ni kama haujakamilisha ile sala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, itakuwa ni sala ambayo kwamba imepunguka. Aya hii ina mambo mengi, na kwa kuwa wazungumzaji ni wengi katika swala kama hili, nitagusa kidogo, alafu mahala ninapopataka ni kuangalia sala ya mitume waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad na sala yake Mwenyezi Mungu ameweka katika daraja gani. Kwanza kitu cha muhimu, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahibati fillah, la yudhrabu lahu almathal, hapigiwi mfano, laysa kamithlihi shay, hana mfano wote, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, hana mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La fi af'alihi wa aqwalihi, hana mfano katika vitendo vyake, katika maneno yake, hana mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inakuwa ni makosa sisi kusema kwa mfano ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad aifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yaabudu man, hamwabudu yoyote. Na penginepo haya ni maneno ambayo yanateleza ndimi ya wengi katika khutaba na wuadh ambao wanazungumza, wanateleza wakisema hii ni swala ambao sote Mwenyezi Mungu na malaika na sisi wanadamu twafanya. La, Mwenyezi Mungu afanya ibada ya aina yeyote. Kwa hivyo swala ya Mwenyezi Mungu ni sala yake mwenyewe ambao haiwezi kufananishwa na kiumbe chochote. La yaarifu haqiqata salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayejua uhakika wa sala ya Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumswalia Mtume Muhammad isipokuwa yeye peke yake, yeye tu. Na hii yatutosha kuwa tunafahamu kwa Mwenyezi Mungu kumswalia Bwana Mtume Muhammad, swala ya Mwenyezi Mungu haifanani na sala ya malaika wala haifanani na sala ya wanadamu. Wa malaikatahu, ingawa baadhi ya wanazuoni wameeleza takrib ila alfahm, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad katika kueleza kwake swala ya Bwana Mtume, swala yake na ilivyoelezwa katika Qur'ani haijakuja kwa taarifa makhsusi, identification, yani definition makhsusi, taarif sala ya Mtume Muhammad ni hivi, haikuja hivyo. Kwa wanazuoni wakashamiri katika kuelewa na katika kufahamu, na wakaja na maana mbalimbali. Miongoni mwao ambao kwamba ni ya karibu, anasema salatullahi ala nabii rahma, sala ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam ni rahma.
Na ndio maana sisi tunapoingia katika madarasa zetu, tunaposomesha watoto katika daraja ya kwanza, tunaposema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, rehma na amani zimshukie, sallallahu alaihi wasallam. Unaona, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam, ni kwa sababu tumefahamu kiasi kilichoelezwa na wanawazuoni. Wanawazuoni baadhi wamekuja wakaona ni hili. Na salatul malaika, na sala ya malaika, wengi wamesema ni al-istighfar, ni kuleta istighfar na msamaha. Na ndio utakuja kuona huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile aswalia ummatu Muhammad na malaika waswalia ummatu Muhammad, lengo halisi liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Na hii swala ya Mwenyezi Mungu inakuja baada man salla alayhi, tulieleza katika hadithi tulikuwa tukizungumza wasila, maneno aliyosema Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa mkimsikia muadhini anasema kitu, semeni vile vile anavyosema muadhin, wa sallu alayya, muniswalie. Yule atakayeswalia salatan, swala moja, sallallahu alayhi biha ashran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamswalia kwa hiyo swala moja sala 10. Kwa hivyo bimaana rahamat zinakuja kwake, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili awatoe katika giza awatie katika mwangaza. Kwa hivyo mtu anapomsalia Bwana Mtume Muhammad huwa almustafid, mimi na wewe ndio tunastafidi. Si kuwa Mtume Muhammad anafaidika sana na swala yetu, la, mimi ndio ninastafidi na wewe unayemswalia ndio unaistafidi, wewe ndio unapata. Na ndio ikawa sala ya Bwana Mtume Muhammad ni katika dua. Ndio pale tunaposema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuitikia amin, kwa sababu ni katika dua. Haya ni mambo ambayo kwamba nimeona ni muhimu kuyaeleza ili kupambanua sala ya Mwenyezi Mungu na sala ya malaika na sala ya wanadamu. Sala ya wanadamu mpaka leo kwa hakika wao hawamswalii Bwana Mtume Muhammad, wao waregesha maana hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, swalieni, mswalieni Bwana Mtume Muhammad na mtolee salamu, kumtolea salamu. Tumswalia vipi? Allahumma salli ala Muhammad, kama ilivyokuja salatul Ibrahimia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mswalie Bwana Muhammad. Kwa hivyo sisi tumerudisha swala kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana uhakika wa swala anaijua ni Allah aliyemuumba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ikawa mimi kwa kuwa sijui maana na uhakika wa ile sala, ikabidi ile sala niirudishe kwa Mola. Ninapoirudisha ile sala kwa Mola, ndo nahesabiwa mimi nimemswalia nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo lingine la mwisho ambalo nitakalotosheka nalo ni kuwa sala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haijanakiliwa katika umma zilizotangulia, la katika Taurati wala Injili wala Zaburi, kuwa ilikuwa ni lazima wale wafuasi wa manabii fulani kuwaswalia mitume wao. Haijathubutu, haijanakiliwa, haijatufikia. Bali jambo ambalo kwamba lilikuwa kama ni lazima kwao ni assalam, kutoa salamu kwa mitume wao ilikuwa ni faradhi na ni lazima kwao, lakini swala haikuja. Ama swala na salamu imekuja kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na aya hii ukiangalia tafsiri zake utakuja kuona katika mukarana baina ya Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam na mitume waliotangulia pale awali. Kwa nyumati zao ama wafasi wao walikuwa wakitoa assalamu alayka, wakitoa salamu, wakiwasalimia wale manabii wao. Lakini sisi ummatu Muhammad tumelazimishwa na ni faradhi kumswalia Bwana Mtume Muhammad tena sala na salamu. Ikawa hata sala zetu hazitimii wala hazikubaliwi ikiwa hatukumswalia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu ma sami'tum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.